Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watanzania wote popote pale mlipo, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kurugenzi ya Dawa na Tabligh, ofisi ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana imewasili salama salmin katika jiji la Mwanza.
Takbir. Allahu Akbar.
Na kama mnavyoona tumepokelewa na ujumbe mkubwa sana wa Sheikh wa mkoa pamoja na mashekhe wa wilaya pamoja na makatibu wa mkoa, makatibu wa wilaya, lakini vile vile mpaka mashekhe upande wa Kagera na sehemu mbalimbali, yani kanda ya ziwa yote. Hatujapata mapokezi kama haya sehemu nyingine yoyote. Hizi habari zote mashallah za Sheikh Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Allah mjaze kheri yeye pamoja na mashekhe wote waliokuja na makatibu wote. Ndugu zangu, tunafurahi sana kuwafahamisha kwamba tumemaliza vizuri yale maelekezo ya Mufti wa Tanzania huko Tabora. Tumezungumza na watu takriban 500 mikoa yote ambayo ilikuwa imefika pale, mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa pamoja na mkoa wa Kigoma na Tabora yenyewe. Tulichofanya, wale viongozi wote wa dawa na tablighi tuliwaita pale, alafu wamepata semina, wamepata darasa, wamefahamishwa vipi wakazungumze na watu ili warudi katika maadili mema, ili waache maovu, ili waweze kukaa sawasawa ndani ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikumbuke kwamba maasi yalikuwa yanafanyika sana wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata utume pale Maka. Watu walikuwa wanazika mpaka watoto wao hai. Mtoto wa kike akizaliwa yeye anaona aibu anamzika. Lakini vile vile anatengeneza Mungu atende alafu anamla. Yaani ujahili ulikuwa namna hiyo. Lakini Mtume sasa alifanya nini? Alifanya dawa, aliwaelekeza watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hivyo hivyo kazi ya tablighi inafanyika, watu wanalinganiwa kuelekezwa kwa Allah ili waweze kukaa sawa sawa. Alhamdulillah, yametoka makundi 45 huko Tabora na yameelekea katika miji na vijiji ya mikoa yote minne. Na hapa vile vile tumeita mikoa sita na mapokezi yanaonekana mashallah, viongozi wenyewe wamekuwa kwa hapa baraza na wamekuja na watu wao. Tunategemea hapa tutapata watu wengi zaidi kuliko Tabora, na inshallah tutazungumza nao, alafu watatembea katika mikoa yote sita na wilaya zake ili kufikisha ujumbe ambao Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ameiagiza kurugenzi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie yote haya yafanikiwe, lakini tunaomba viongozi wote wa baraza kama alivyoagiza Mheshimiwa Mufti, lakini viongozi wa taasisi mbalimbali, lakini viongozi wale wote ambao wapo katika maeneo yao wameshika shika nyadhifa fulani fulani, wote tushirikiane ili Allah afahamike, mtume wake sasa mafatwe na watu waache maasi. Allah akuwezeshe wewe, aniwezeshe mimi, pamoja na wote tuweze kufanya kazi hii.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini la pili, tunatoa shukurani za dhati kwa kiongozi wetu mkuu, naye si mwingine ni Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti Daula, Mufti Tanzania, Mujaddidul Asri, ambaye kwa hakika fikra yake, uwezo wake ni mkubwa sana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atubakishie kwa muda mrefu zaidi ili tuendelee kunufaika na uwepo wake Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Na asema hayo kwa sababu Mheshimiwa Mufti alimteua ndugu yetu Bwana Arif Suria kuwa mkurugenzi wa da'wa na tablighi kwenye ofisi yake. Kwa hakika sisi tuliokuwa tunamfahamu Mufti, kwa kawaida Mufti huwa hachagui kitu cha hovyo hovyo. Faida tunaiona leo ya ndugu yetu Bwana Arif Suria kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa da'wa baada ya maelekezo ya Mufti kuitembelea mikoa minane, na ndani ya mikoa minane awe imeifikia mikoa 26 kwa kuleta kila eneo atakapofika mikoa mingine. Tunaiona juhudi iliyoanzia Tabora. Na sisi watu wa kanda ya Ziwa kwa umoja wetu tumekusanyika hapa Mwanza, na mimi nikiwa mwenyeji wao. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ninaye kiongozi wangu katibu wa mkoa wa Kagera wa baraza Sheikh Abdul Malik Mwijage, lakini naye shekhe wangu wa wilaya ya Karagwe Sheikh Nasib Abu na shekhe wa wilaya ya Kyerwa Sheikh Nuhu. Lakini viongozi wa baraza tumekuja hapa, idara zangu za tablighi na da'wa wako hapa, idara ya mahusiano na mawasiliano tunao hapa, umoja wa walimu wa madrasa UWAMA tunao hapa. Tumekuja kwa kishindo kuwapokea watu wa Mungu. Yaani unapowaona watu wa tablighi, maana yake umewaona watu wanaohakikisha kalimatullah huwa al-ulya, kwa maneno lile Allah linaendelea kubakia juu. Kwa hiyo ndugu yetu Sheikh Arif Suria ameongoza msafara huu, tena sio msafara wa kitaifa, ni wa kimataifa, kwa sababu wamekuja viongozi kutoka nje ya nchi, takriban viongozi 6, lakini na viongozi wakubwa wa tablighi hii ndani ya nchi wako karibu 20, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Hapa Mwanza tumekusanyika mikoa yote 6 ya kanda ya Ziwa. Kwa nini mapokezi yasiyo makubwa? Na tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie wakati wanafunga makundi yatakayetoka Mwanza yavunje rekodi, kwa maana yatakuwa imetoka kanda ya Ziwa na isipatikane kanda itakayotufikia. Lakini la pili ambalo naomba niliseme na kumuomba mkurugenzi, kwanza kanda ya Ziwa tunakushukuru, lakini pili tunakupongeza, na tatu tunakuomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwamba sisi kanda ya Ziwa kwa umoja wetu tunakukubali. Lakini pili, kazi unayoifanya kwa wale wasiofahamu wanaweza wakafikiri ni hii tu anavyopita Sheikh Arif kwenye mambo haya, lakini Sheikh Arif ndani ya mwezi wa Ramadhani anafanya mambo makubwa, ikiwemo kufuturisha, ikiwemo kuhakikisha watu wanapata zakatul fitri. Sheikh Arif ikifika wakati wa Dhulhijja watu wanapata vichinjwa kupitia idara hii ya kurugenzi chini yake kama mkurugenzi wetu. Sikwambii makubwa anayoyafanya katika ujenzi wa misikiti, uchimbaji wa visima na kadhalika. Kwa hiyo sisi watu wa kanda ya Ziwa hatuna la zaidi isipokuwa kuombea Mungu. Tunakuombea Mungu na tunamwombea Mheshimiwa Mufti aliyekuteua wewe, kwa sababu yeye alipatia. Nakumbuka yale maneno ya malaika Jibril alipokuja pale Taif baada ya watu kuwa wamempiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe, Mungu akamtuma Jibril kwamba milima yote imeshatiishwa, Mtume aseme analotaka ili milima ile ishambulie. Mtume akasema siwezi kufanya hivyo, natarajia kutoka katika migongo ya watu hawa watakuja watu watakaohami Uislamu. Jibril alisema maneno nataka niyaseme hapa, alisema sadaqa man sammaka raufur rahim. Amesema kweli Mungu aliyekuita wewe ni raufur rahim. Kwa hiyo hakukosea Mheshimiwa Mufti kukuchagua, na kwa huruma yako, mapenzi yako, uadilifu wako, unavyojishusha. Tuko hapa tunakuona unavyoamiliana na watu wote. Tumezoea watu wa aina yako anaweza kuwanyanyapaa watu wengine, anaweza kuwatazama watu wengine labda wasiokuwa na hali, lakini wewe mambo unayoyafanya mpaka unatushangaza. Kwa hiyo mimi niseme tunakuombea Mungu, lakini tunakukaribisha kanda ya Ziwa. Mbali ya ziara hii ambayo unapita kwa agizo la Mufti mikoa 8, naomba tena Mufti ikimpendeza akuagize tena uje rasmi kwa kanda ya Ziwa tu, kwa maana ukae Kagera hata siku 2, Simiyu, Geita, Shinyanga, Mwanza. Tunakutamani na tunaiona kazi yako ni ya kutusaidia, na hasa kwa hili ambalo unapigana nalo la mmomonyoko wa maadili. Kazi unayoifanya hii ya kuhakikisha tunakwenda kuwahubiri watu habari ya kutunza maadili mema, kuepuka mambo ya ulawiti, ushoga. Hii kazi ambayo mnayoenda mnaihimiza ni kubwa sana. Lakini jambo lingine unaolifanya la kuhimiza amani na utulivu, unaisaidia mpaka serikali. Kwa hiyo tunaendelea kuombea uwepo wako na idara hii, Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha, na Mheshimiwa Mufti aliyokuteua Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya na siha. Na sisi tunaukaribisha Mwanza, tunaukaribisha kanda ya Ziwa, na wageni wetu kutoka nje ya nchi, wageni wetu kutoka Tanzania tunawakaribisha. Sheikh Arif mkishakuwa naye ni funguo ya mikoa yote Tanzania, na Mufti anamwamini. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Nimalize tu kwa kusema Mwanza ni njema na atakaye na aje. Asanteni sana.